Donatus Boniface Mwita ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Bitilyo. Mimi nimeshirikiana na mbunge kumuita hapa aje aone eneo tengefu toka mwaka 2008, 2012 likawa limeshapimwa na kuwekewa beacon. Ni eneo la kutosha. Tunaiomba serikali tufikirie, na hili nimeliongea kwenye vikao vingi vya tarafa, nikiomba VETA kwa ajili ya wanafunzi walioko wilaya ya Rorya, tarafa ya Suba na tarafa zingine, kwa sababu wengi hawana ufaulu wa kwenda zaidi ya form 4 au darasa la 7. Wao wanapata ajira wakienda majumbani kwao, watoto wa kike, watoto wa kiume, wawe wanapata mafunzo ya namna fulani ili kujikimu katika maisha yao. Napenda niseme hili, serikali itufikirie sana, sababu ni eneo tengefu kwa muda mrefu na tumeliombea kwa muda mrefu. Sasa tuko tayari kushirikiana na serikali kwa ajili ya ujenzi wa VETA.
Mimi kilio changu ninaomba kwa ajili ya serikali iweze kutuitikia na Mungu pia akubali atoe mkono wake aruhusu ili chuo hiki cha VETA basi kiweze kujengwa. Ninasemea sana upande wa wakina mama wajasiriamali pamoja na watoto wa kike, kwani mtoto anapomaliza shule darasa la saba ni mtoto mdogo sana mwenye umri mdogo, miaka 15 au miaka 13, 14. Sasa hana sehemu ya kwenda tofauti na hapa, anaozwa kufuatana na mazingira yetu ni magumu sana. Nilikuwa naomba serikali, na uzuri zaidi kinaongozwa na Chama cha Mapinduzi, tunaomba wabunge wote wakina mama wanaotusemea huko bungeni, hasa viti maalum, ninaomba watusaidie wakishirikiana pamoja na mbunge wetu Chege.
Mimi kwa jina naitwa Niklaus Chacha Makoli, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Msoma. Ni yangu kubwa, mimi naomba serikali iweze kutupatia mkono ili kuhusu VETA. Sisi tunachohitaji, tunahitaji VETA, chuo cha VETA kusudi watu wetu au wanafunzi wetu pamoja na vijana wa kike wa kiume waweze kunufaika pamoja, waweze kunufaika kiujumla kulingana tutakapopata VETA.
Kwa majina naitwa Damas Kikoni Mwikwabi. Ndugu wajumbe, mimi nashukuru sana kupata ujio wa VETA hapa. Hata sisi walemavu walau tunaweza tukajifunza. VETA ikijengwa hapa, walemavu kama mimi tunaweza tukajifunza kitu, na hii pia itasaidia hata zile mila tofauti. Kwa mfano, mtoto wa kike anapomaliza shule, anahitimu darasa la saba ama sekondari, wengine ni wadogo. Sasa hawana sehemu ya kwenda, sehemu pekee ni kumuoza, kwa sababu hawezi kumchukua leo binti kumpeleka wapi VETA, wapi Mtwara, hawezi kumfikisha, kuzingatia wanaosoma ni watoto wajasiriamali wadogo wadogo sana na wakulima. Kwa hiyo gharama ya kumpeleka kuhana. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine itatusaidia sana. Kwa mimi niombe tu serikali na mheshimiwa mbunge kwa sababu yupo, kwamba hili swala tumeshaliomba muda mrefu tangu mwaka 2008, 2012 hadi leo. Kwa hiyo ningeomba tuna yeye aende atulilie huko atuombee chuo cha VETA. Asanteni sana. Sisi vilema tutafaidika sana. Mimi naombea vilema wenzangu tutafaidika sana. Asante.
Kwa majina naitwa Angelus Mwita, ni diwani wa kata hii ya Baraki. Hapa tulipo na wananchi wote mnaowaona wana kiu kubwa ya kutaka kupata VETA, na hili ni eneo kubwa lina zaidi ya ekari 80, lilitengwa tangu mwaka 2008. Mwaka 2012 wataalamu wetu wa halmashauri walifika hapa wakaweka beacon. Ni eneo ambalo halina mgogoro, liko wazi, ni kubwa na ni sehemu nzuri ya kuweza kujenga chuo cha VETA. Na chuo hiki kikijengwa katika eneo hili kitawasaidia watu wengi, hususan sisi ambao tupo kando kando ya ziwa. Tunao vijana wengi, mabinti wetu vijana wanaishiwa ziwani kwenye kuvuta makokoro. Kwa hiyo tukipata chuo hiki nadhani tutakuwa tumeongeza pia ajira kwa vijana wetu, watajifunza hapo ufundi, kuna ufundi mwashi, kuna ufundi wa kila aina. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza ajira kwa vijana, na serikali yetu ni sikivu, inasikia. Nadhani ni matumaini yetu tutapata chuo hiki. Asante.
Naitwa Albert Machiwa, mkazi wa tarafa ya Suba. Eneo hili la kutaka kujenga chuo cha VETA tumelipima tangu mwaka 2008. Wakati huo serikali ya Tanzania ilikuwa imekubaliana na serikali ya Korea Kusini Kuwajengea vyuo vya VETA. Kwa hiyo wilaya yetu pia ilikuwa ni miongoni mwa wilaya ambazo zilikuwa zimepata bahati hiyo. Lakini katika upimaji ule wa mwanzo, sisi wilaya ya Rorya tulichelewa kupeleka dokumenti zetu wizarani kwa ajili ya kujengewa chuo hicho. Kwa hiyo tukawa tumechelewa. Kwa hiyo kwa sasa, kwa fursa hii ambayo serikali imeitoa tena ya kujenga vyuo vya VETA katika wilaya mbalimbali, tunaomba serikali itufikirie sisi ambao tangu mwaka 2008 tumekuwa na kiu ya kupata hicho chuo cha VETA na tukatoa eneo letu kubwa ambalo ukubwa wake ni zaidi ya eka 80 kwa ajili ya ujenzi huo. Eneo liko tayari, wananchi wako tayari kupokea hicho chuo cha VETA, na tukishirikiana na mbunge wetu ambaye leo yuko hapa.
Wa kata hii ya Baraki, na mimi vile vile niungane na wananchi hao wa kijiji cha Bitilyo na wilaya ya Rorya kwa ujumla kwamba uwepo wa VETA katika kijiji hiki na eneo hili la wilaya ya Rorya ni moja ya ufanisi mzuri wa serikali ya chama, itakuwa ni moja ya ufanisi mzuri kutoka na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo sasa inaongozwa na viongozi wetu wa chama, hasa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wananchi tukubali kwamba maombi haya tuyapeleke moja kwa moja na tuiombe serikali hiyo ituweze kutukubalia kujengea VETA hii ili angalau basi kwa wanafunzi wetu, watoto wetu na jamii yetu waweze kupata manufaa, hasa pale ambapo wanafunzi wanamaliza darasa la 7 na form 4, ufaulu unakuwa ni mdogo na wengi wanarudi majumbani kushughulika na shughuli za kinyumbani. Ajira sasa hivi ni ya shida sana, lakini tukipata ufadhili huu na tukijengea VETA hii tunaweza tukapanua ajira yetu, maana tutakuwa na watoto wengi watakaoweza kuingia kwenye fani hii ya ufundi. Tutakuwa na mafundi cherehani wa kike, tutapata mafundi cherehani hata wa kiume, tutapata mafundi wa aina mbalimbali ambao jamii hii inakosa. Na wengi kwa vile sasa tunaishi ziwani, watoto wetu wakimaliza shule wengi wanaingia ziwani, wengine wanakuwa mitini, wanakuwa ni vibaka kule, wengine wanakuwa ni watu tu wa chokora mitaani. Kwa hiyo tunaomba serikali ituunge mkono na sisi wananchi tayari eneo lipo ili tuweze kufanikisha jambo hili.
Nimefika, nimejiridhisha, eneo ni kubwa na nimelitembelea lote, zaidi ya eka zisizopungua 70 zinaweza zikapatikana kwenye eneo hili, na bahati nzuri nimejiridhisha ni eneo ambalo halina mgogoro. Kwa kazi iliyobaki sasa ni kuichukua kuifikisha serikalini, ili serikali kwa maana waone namna gani sasa VETA ngazi ya wilaya hii ndani ya hili jimbo langu la Rorya, kwa sababu tayari eneo lishatengwa toka mwaka 2008, tuweze kwa wananchi wa wilaya hii waweze kupata chuo cha VETA. Ufaulu wa wanafunzi ni kwa nini tunaomba VETA? Ni kwa sababu ya idadi ya wanafunzi wanaofaulu, unaweza ukasema zaidi ya asilimia ni 35 mpaka asilimia 40. Asilimia 60 ya watoto wanaomaliza kidato cha 4 wengi wanabaki mtaani, wanabaki majumbani. Shughuli rasmi ya kiuchumi kwenye maeneo haya ni uvuvi na kilimo, lakini kilimo na kenyewe sio kilimo kikubwa cha kuendeleza, ni kilimo cha kawaida tu cha mazao ya chakula. Kwa maana yake utajikuta anaenda kwenye uvuvi kwa mtoto wa kiume. Samaki sasa hivi hakuna. Kama ni mtoto wa kike akimaliza kidato hicho cha 4, maana yake ni kuolewa. Hakuna kazi nyingine, shughuli nyingine anaweza kaifanya ya kumuinua kiuchumi. Kwa tunaomba VETA kwenye wilaya hii angalau kwenye ile asilimia inayosalia ya watu zaidi ya asilimia 60 ambao huwa wanabaki, watoto wetu wamebaki mtaani, waweze kupata mahali pa kujifunza.